Unakuwaga na hila.
Naona ameshindwa kupata vigezo na masharti, si ndivyo?
Hivi Wema, wewe unataka mtu akwambie kwa staili gani ili umuelewe?
Watu mmekubaliana nini dada? Umeruka mavi umekuja ukanyaga mkojo, au umeruka mkojo umekanyaga mavi. Sasa uvumilivu umenishinda, mimi naomba nisanuke.
Wema, tuheshimiane Wema.
Hakuna heshima ya mimi na ungekuwa unaniheshimu tuliokubaliana ndani, basi ungeyafuata.
Wema, hebu kuwa basi unaelewa ukiambiwa. Sawa? Hebu kuwa unaelewa basi. Eh? Una shida gani? Mbona kuwa mtu fulani ambaye kama vile umechanganyikiwa? Una shida gani?
Shida yangu mimi uijui yani? Uijui shida yangu? Au unajizimisha data?
Wewe utakuwa uko sawa.
Mimi siko sawa. Sasa ngoja nikuweke sawa. Dada, sikiza nikwambie. Huyo mwanamume unayejiona umekaa naye kama ni mwanamume, hamna kitu chochote hapo alipo. Tapeli mkubwa huyu mwanamume.
Wema. Wema.
Wema nini bwana, kuna cha wema wala nini hapa, mimi sitaki.
Wema.
Wewe ungetaka kujua kama mimi wema usinge tena kuendelea kukaa hapo.
Usimzingatie sana. Wewe yuko sawa.
Dada, huyo tapeli. Acha uzumbukuku wewe, huyo tapeli. Huyo barobaro mzee.
Kuwa na heshima. Kuwa na heshima.
Heshima kachukua kwa babako na mama yako, sio kwangu. Sio, umenielewa? Wapo wanaoniheshimu sio wewe. Na wapo wanaowaheshimu sio wewe. Stupid. Sasa dada, sikia. Nisikilize nikwambie mwanamke mwenzangu, nisikilize. Anatumia jinsi alivyo Mungu alivyomuumba kuchukua hela. Sasa kama una hela ndugu yangu, kawalisha watoto wako kijijini huko, msaidie mamako, mjengee hata kibanda cha nyasi. Huyu tapeli kashawala watu kibao hapo alipo. Na mimi leo lazima nikukomeshe. Na kila ninapokukuta sikuachi mpaka unipe haki yangu, unipe pesa zangu.
Wema, wewe utaishia kuongea tu. Wewe utaishia kuongea tu afu hutaweza kufanya chochote.
Eti naishia kuongea tu sitofanya chochote. Mume mzima unakuwa tapeli. Yaani wenzio wanapambana kutafuta hela, wewe unaenda kujipamba ili utafute wanawake wakupe hela. Nitakufunga.
Huwezi hata kidogo zungumza.
Siwezi kukufunga eh?
Wewe una uwezo wa kunifunga mimi hata kidogo.
Na ungejua unavyotafutwa, sio na mimi tu. Wote waliowafanyia ubaya. Kumbe mzandiki wewe mwanamume, ndio tabia yako. Yaani unajifanya una barobaro, unavaa vizuri, unapendeza, unaenda kwenye maklabu, kumbe mwizi.
Wewe kunifunga mimi Wema huwezi.
Sawa.
Kunifanya chochote huwezi. Kwa ni bora tu wewe ufanye maisha yako.
Sema hivyo basi siwezi, lakini nakuthibitishia nitakufunga. Na nenda kukatia arabi. Tapeli mkubwa. Ndio maana sasa hivi umehama mji. Unaacha kutambia mjini na kutambia shamba.
Huwezi Wema.
Njoo sasa maisha ya klabu tukutane. Na wanapokutamani kukutafuta tapeli mkubwa wewe. Kuta. Ndio maana umehama viwanja vya mjini umekimbilia kushamba. Eh? Chejee bonge la mwanamume gangster gangster. Wapi? Njoo sasa tukutane viwanja vya mjini kama kweli wewe mwanamume.
Wema, wewe unaweza kunifanya chochote Wema.
Sawa.
Kokote nenda.
Tutaona kama maji yanaweza kuhamisha mtu au mtu anaweza kuhamisha maji. Mimi na wewe tutakutana.
Wema, kokote wewe nenda. Sasa mimi najua huwezi kunifanya.
Sawa. Sawa. Mbona mjini unaogopa kula bata? Eh? Mbona unaogopa kula bata mjini? Unakuja kula bata kijijini? Hebu usichokijua. Huyo dada nitamtafuta kwa udi na uvumba mpaka nikae naye sehemu nimwambie kila kitu kuhusu wewe. Asipoangalia utamuacha wazi kama ulivyoniacha mimi.
Wewe huwezi.
Sawa, sema hivyo siwezi. Ndio utajua kama naweza au siwezi. Kima wewe.
Wewe nenda kokote.
Sawa. Ndio utakapojua. Kima.
Sawa Wema.
Na nitakukomesha nakwambia. Nitaenda kokote na kujua mimi. Na ukinichekwa na kuloga mbwa. Nitakusafiria hata.
Mimi naomba unisikilize. Sawa? Unisikilize. Naomba unisikilize kwa sababu
Nakusikiliza sijaji, nakusikiliza. Huu ni mume wangu.
nahisi nitakuwa nimekutoa kwenye mood. Nahisi kabisa nitakuwa nimekutoa kwenye mood. Je, mimi naomba unielewe. Unajua hii kuna vitu vinaweza vikatokea. Kuna vitu vinaweza vikatokea ni mapungufu tu ya mtu. Unajua mwanamke yule mwanamke pale chini, yule mwanamke hayuko sawa.
Ali,
Najua hilo, lakini kuna vitu vinaweza vikatokea, lakini bila ridhaa, bila yani vikawa kama vitu fulani surprise. Kwa tuelewane tunapokuwa tunaelekezana. Sasa mtu mwenye akili timamu hawezi kuja kukuleta shida kama vile. Atakuwa yuko sawa. Kwa ni confused sana.
Ali, hapana. Mimi sitaki kusikia kuhusu yale mambo. Mimi sitaki. Yale ni maisha yako ya nyuma. Mimi hayanihusu. Inayonihusu ni maisha yako wewe ya sasa baada ya kukutana na mimi. Hayo ya nyuma mimi hayanihusu kabisa. Yanayonihusu ni maisha yako baada ya kukutana na mimi basi. Yako wewe ya sasa baada ya kukutana na mimi. Hayo ya nyuma mimi hayanihusu kabisa.
Okay. Ni kweli kwa sababu sometimes kuna baadhi inaweza kuna vitu vinaweza kuwa vimetokea huko nyuma. Inaweza kuwa ni mistake kwa sababu mtu wale mtu kukosea, lakini
Tuingie ndani basi tutembea hata kwa kupumzika.
ni vizuri kama utakuwa unafikiria hivyo kwa sababu hakuna haja ya kufikiria vitu ambavyo vimeshapita. Muda mwingine inakuwa mtu anaweza akakosea tu kwa bahati mbaya, si ndio? Kwa tusizingatie sana. Sio tukapumzike. Chana. Hebu tuingie ndani basi tutembea hata kwa kupumzika. Changamka basi.
Niambie. Sasa hapa nataka uniambie haraka haraka kwa sababu na mambo mengi ya kufanya na vitu vingi vya kufikiria. Kufanya. Unasikia? Faster. Na kusikiliza wewe maongea.
Ali. Bado tu unaniuliza niongee nini na maana hujui ninachokwambia.
Sijui.
Sikiliza nikwambie. Ali, lini utakuwa na utulivu? Kila siku na mambo mengi, mambo mengi.
Ongea vitu vya msingi na kusikiliza wewe ma. Mimi nimevurugwa, unajua siko sawa unajua.
Nikwambie. Chagua mambo haya mawili. Maana naona kila siku nimekuwa kama samaki, yani samaki naogelea huku nalia, machozi yanaondoka na maji. Fanya hivi. Ukubali kuwa na mimi au niende nikakuharibie kwa yule mwanamke wako. Maana wewe je kama malkia wa dunia.
Hebu ngoja kwanza. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba wewe umemteka Jay, si ndio? Wewe ndio umemteka Jay. Unacheka. Wewe unacheka mambo ya maana, unacheka vitu serious, unacheka. Wewe ndio umemteka Jay.
Je, ikatekwa?
Unacheka. Unacheka mimi nachekesha, si ndio?
Ah, bora.
Wewe unacheka.
Labda nitakuwa na amani.
Mambo ya serious wewe unacheka. Stupid kabisa. Unacheka, mimi naongea unacheka.
Nimefurahi. Kwa sababu mwasimu wangu hayupo, naona muda wote na wewe mwenyewe mnatana.
Sasa wewe kama unacheka, mimi sina sababu tena kuendelea kukaa hapa naongea na wewe afu unanicheka. Sikiza. Niambie Jay yuko wapi?
Unaniuliza je mimi?
Sasa unachocheka maana yake si unajua Jay alipo.
Nimefurahi kusikia kwamba mwasimu wangu hayupo na uwezo kuwa mmiliki tena kama zamani. Hiko ndio kilichonifurahisha tu. Alafu uniambie mimi nimemteka Jay. Ali, mimi nilijua tu kwa sababu wewe una watu hivi. Nilijua ujanja wako mwisho wake ndio. Ninafikiri kila mtu aliyemwibia anafurahi kuona wewe unatamba na mwanamke mwingine. Mimi mwenyewe sifurahi, je wengine? Eh?
Mimi sikiza hata mimi naondoke zangu kwa unanichanganya. Nini sasa? Unataka kufanya nini? Unataka kuongea nini? Niambie Jay yuko wapi?
Sikiza nikwambie. Ipo siku utanikumbuka.
Wema niambie Jay yuko wapi? Hebu ongea vitu vya kueleweka. Unacheka cheka, unafanyia mimi sikuelewi. Unasikiliza wewe, unajua mimi sina wewe Wema. Sikiliza wewe unajua. Usicheke kitu ambacho kwa unasikia. Cheka.
Tatizo lako unapenda sana kupaniki. Sometimes ukubwa dawa. Mtu anapokuita anakuwa na kitu na jambo. Tuliza munkali, msikilize. J J J J. Who is J?
Zungumza wewe, mazungumza.
Sasa sikiza nikwambie. Zunguka nyuma ya mti.
Nyuma mti.
Maana jeuri sana wewe.
Nyuma mti. Nyuma mti.
Alafu kama wewe mwanamume kweli ondoka mimi kuone.
Nyuma mti kuna nini?
Utakuta huko. Usizunguke.
Wewe umefanya vipi na babangu? Wema, umempata wapi babangu?
Mimi ndio Wema. Sijawahi kushindwa na kitu chochote hapa chini ya jua. Nilikwambia na nilikuahidi.
Wema, umempata wapi babangu?
Sasa sikia. Tunataka kujua kila kitu, nimejuaje, nimefanyaje. Wewe ukitaka kujua kwamba baba yako hapa amefikaje, basi muulize mdogo wako Ibra. Ibra ndio anajua kila kitu kinachoendelea. Wewe si jeuri.
Kanipata kama nilivyokupata wewe, sababu wewe ni mwanangu, sawa? Umeoa, unakataa mwanamke kwa ajili gani?
Wema, sikiliza.
Hey.
Mimi sio mpumbavu, sawa?
Haya.
Wema, mimi sio mjinga.
Ali, nafikiri sasa utajua kama mimi ndio Wema. Sishindi chochote kile. Alafu kama unataka kujua masuala kuhusu baba yako nimejuaje, amefikaje hapa, muulize mdogo wako Ibra, ndio anajua kila kitu.
Ibra. Sikiza Wema, mimi sio mpumbavu. Sikia? Mimi sio mjinga. Na wewe umeuleta hapa huu.
Wewe
Wewe mpumbavu. Wewe huu ni upumbavu.
Hizo jeuri zako hizo za kutokea puani,
ni mtoto lakini atakoma, utamkomesha.
huu utoto utabikua tayari.
Huyu atamkomesha mida wake naye. Alaisi wene wewe alarabongoronyeni nitakukata kwa mkorofi. Tatizo gani unagombana naye huyu?
Baba,
Wewe nitakupiga, nitakufuata huko huko unakoenda.
baba achana nao.
Hawezekani kumwacha mtoto tayari ameshakuwa mkubwa, lakini kuna siku nitanyoa na kisu au tuseme na panga na nyoa hiyo.
Mtoto ule akikuwa ataacha. Yule utoto tu akikuwa ataacha. Hata usipige naye kelele.
Ishakuwa mkubwa. Tatizo tu hawa vijana sasa hivi, yani angalia nywele. Amekataa hata kabila yake kabisa, yani sio kama Masai. Ameweka nywele kama kichana, nitakata na panga tu, sio saluni aende, yani nitakata na panga tu na nyofoa kama ya punda. Najua punda anapokata nywele au unachoka.
Muda wake ukifika yule baba mwenye hapa atakuja.
Watoto wa sasa hivi, sinajua hawa watoto wa sasa hivi.
Mimi ndio Wema baba, usiwe na wasiwasi na mimi.
So, nakujua ndio mwanangu, lakini huyu
Wewe tulia, yule atakuja tu hapa. Hiki ndio kisima, asipooga atakunywa.
atakuja wapi? Nitakata shauri yake huyu kijana. Anakataa kabila lake. Kuna fimbo 70 kabila katika kwenye kikao wa Kimasai ipo.
Zile nywele ndio zinampangiza mjini.
Fimbo 70 napigwa na utakoma. Shauri yake. Shauri yake.
Achana naye baba.
Wewe alarabongoronyene. Alayini. Wewe ne. Wewe larabongoronyene maroho na mliko.